Meta imesema kuanzia mwakani kampuni zote za AI zitashindwa kutumia WhatsApp na kwa akili bandia kama vile ChatGPT, Perplexity zinaweza kutoa huduma zake ndani ya app ya WhatsApp, na watumiaji wa WhatsApp wanaweza kuchati na ChatGPT ndani ya WhatsApp bila kulazimika kutumia app ya ChatGPT. Katika sheria mpya ambayo imeibuliwa ni kwamba WhatsApp itazuia huduma hizo na watumiaji wa WhatsApp watalazimika kutumia Meta AI tu ndani ya WhatsApp. Na baada ya tangazo hilo, OpenAI imesema tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2026 itaondoa huduma za ChatGPT ndani ya WhatsApp, na pia Perplexity imesema itafuta akaunti yake ya WhatsApp. Lakini pia na ChatGPT pamoja na Perplexity zimeanza kukimbilia na Telegram kwa sababu Telegram haijazikataa AI hizo kupatikana kwa watumiaji wa Telegram. Lakini pia inawezekana na Meta imeweka mabadiliko haya ili kushusha nguvu ya ChatGPT na kutaka watumiaji wa mifumo ya Meta kutumia AI. Of course kama unatumia WhatsApp utaona pale kuna Meta AI alafu kuna ChatGPT ambayo unaweza kuchati ama kutumia ChatGPT kupitia namba za WhatsApp ambazo utakuwa nazo, basi utaona pale ChatGPT inatokea kwenye WhatsApp yako. Kwa hiyo WhatsApp itazuia AI chatbots zote. Kampuni zote za akili bandia hazitaweza kuweka bots katika WhatsApp.